Nimeshaanza kunyonyoka. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nitendee kazi lile alilolizungumza siku ile, niache tu kichwa changu wazi, waone kwamba nywele sasa zimekaza, upate kudhihirika kwa wazi kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na sijui kama ningefungua kichwa lini kama sio yeye, ingekuwa kila siku mimi ni vilema na vilema.
Umependeza mama.
Na sio hivyo tu, lakini kitu kingine, baada ya kuwa nimetoka katika matatizo ya kisukari, nilikuwa na ganzi miguuni kwa miaka mingi baada ya uponyaji, na nilikuwa nikivaa hata ndala nikitembea, ile ndala inavuka na sijui hata niliiachia wapi, na ikiwa ya kijani ndio kabisa nimeiacha kwenye majani huko, ndio sielewi kabisa niliachia wapi. Kwa hiyo hata mama alikuwa akija hapa anasema, mbona huvai ndala unapenda kupekua? Yaani nilikuwa nashindwa hata kujibu, sijawahi kumjibu mama kwa kweli. Nilikuwa nashindwa kumwambia miguu ina ganzi. Kwa hiyo ndio maana unakuta viatu lazima nivae viatu ambavyo huku nyuma vinafunga, kwa sababu vinginevyo kama ni mfumo wa ndala mimi nakuwa na viacha, kwa sababu miguu haina uhai. Mpaka kucha zilikuwa nyeusi kabisa. Halafu ukatokea ugonjwa mwingine ambao haukuwepo, yaani miguu inakauka, sijui unaitwaje.
Ibidi tukate hizo,
Nilimuuliza kiongozi, mbona hivi vidole vinakauka, hakuna uhai kabisa kwenye vidole mpaka vimekuwa vyeusi.
ibidi tukate hiyo, inaitwa dry gangrene.
Ehe, nikamuuliza sasa inakuwaje? Anasema ni kukata tu miguu na vidole. Ni kitu ambacho kinasababishwa na mtu aliyekuwa na sukari. Nikasema Mungu wangu. Nikawa naomba naomba, wapi? Kila nikiomba mwenyewe, nikafika mahali nikaomba msaada kwa kiongozi. Kiongozi, nimeomba sana kwa muda mrefu, ninaomba unifanyie maombi. Ananiambia omba mwenyewe, nikufanyie maombi mimi, omba, kazana na ibada. Basi naendelea hivyo hivyo, lakini kuna siku ilitokea, kaka Yusufu alikuwa anaumwa homa, alipata homa sana mpaka akatoka vidonda mdomoni, akawa amelala hapa. Siku hiyo kiongozi aliomba, nguo zote zililoa chapa chapa, yani jasho latiririka, nguo zote yani zimeloa kama vile ambavyo amevaa nguo aliyotoa kwenye maji, sasa yale maji yanatiririka. Basi na mimi nikawa naomba naomba naomba. Alipomaliza kuomba, aliomba kwa masaa mengi sana. Alipotoka hapo akaenda akamwombea Yusufu. Alipomwombea Yusufu, Yusufu siku ya pili ni mzima mpaka leo. Yusufu sijamuona akilala.
Yes.
Na alipokuwa akiomba, akaja baadaye akaendelea kuomba, akaja akanifanyia hivi, maanake piga magoti. Nikapiga magoti, akaniombea sana. Pale aliponiombea, yani ni jasho lilitiririka pale. Alipomaliza akaendelea na maombi. Sasa mimi nikataka kuchukua kitambaa nifute lile jasho, maana ni kama maji pale. Nikasikia kama naambiwa kwamba nilikuwa sijavaa viatu, nikaambiwa kwamba kanyaga hilo jasho mpaka likauke. Sasa nilipokuwa nakanyaga mwanzoni hicho kitu nilipokuwa nakanyaga naona kama vile kama kinyaa fulani. Naambia kanyaga vizuri bila kinyaa mpaka miguu yako ikaushe hicho kitu. Basi niliendelea kupita kwenye lile jasho na likanyaga na likanyaga na likanyaga mpaka yani yale maji yakakauka kabisa pale chini, pakawa utafikiri hapakuwa pameloa, yani kama maji yamechuruzika kabisa. Nilipomaliza basi nikanani nikatii tu kile kitu nilichoambiwa. Sasa imepita muda kidogo, nikaanza kuona kwenye vidole uhai unarudi kwenye vidole.
Yes.
Unaona? Yaani sasa hivi hata ukishika hivi unasikia maumivu. Hata ile rangi nyeusi iliyokuwepo kabisa ni nyeusi kama vile mkaa, inaanza kuachia, damu inaanza kuonekana huku.
Kweli kweli.
Ule ukavu ambao ulikuwa uko huku, ukavu utafikiri ni
Amen.
Mimi ni shahidi, nashuhudia kabisa ni kweli kweli, na miguu ilivyokuwa mwanzo
mti. Ni kama nywele, ni kweli kabisa.
Tunashuhudia.
kweli.
Unaona? Kwa hiyo uhai unarudi, alafu unaona kabisa damu inaanza kurudi.
Amekaa mwekundu mwanzo mwekundu.
Damu inarudi kabisa, alafu hata ukibonyeza hivi unasikia maumivu, kumekuwa laini. Sikutaka kusema kwa mapema kwa sababu unaposema kitu kwa haraka unakuwa ni kama vile unashuhudia uongo, lakini kuna uhai.
Subiri tu, yani subiri mpaka ule uzima huo umekaa siku nyingi ndo.
Ehe. Sasa ulipokuja mpaka huku ukibonyeza huku unaona kabisa kuna damu inaonekana. Damu ilikuwa haionekani kabisa, ni kama ukivunja vile ukuni mkavu kabisa.
Uvunjike, miguu myeusi. Sasa nimekuwa naangalia, nashika nashika nashika, uhai umerudi kwenye vidole.
Yes.
Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Ni kipindi kirefu sana, na sikutaka kusema kwa muda mrefu, ni kipindi kirefu, hawakujua kwamba hata nina ganzi kwenye miguu.
Amen.
Unaona, ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.